Songeni wengine wana
Sasa nistopisha hiyo ndio ingine ira.
Songa songa.
Mam zoom ndani. Record, weka flashlight.
Hello family, mko aje? Mi niko poa, niko salama. Hiyo video yenye mmeona hapo, au ni watoto wenye wamepotea, watoto wenye wamepotea. Hao watoto wamepatikana Kayole, wamepatikana Kayole kwa nyumba. Kama uko na mtoto wako pengine alipotea, unaweza kuenda hii polisi inaitwa aje? Hii polisi iko Kayole, sijui inaitwa Soweto Police Station. Unaweza kuenda hapo ukaipata, ukaangalia kama kuna mtoto wako ama mtu yoyote uliyempoteza mtoto wako, unaweza kuenda. Sasa watu wanapotea. Leo kuna voice nimesikia asubuhi, huyo mama alikuwa anasema, na baadaye ndio nikapata hii video. Watoto wanapotea Kenya. Kenya watoto wanapotea kabisa. Kwa hivyo kama ushai kupoteza mtoto, unaona kama huyu mtoto mwenye mnaona hapo alipotea 2023 last year, ilikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7 ndio amepotea. Na ukiangalia kwa hiyo video yenye mmeona hapo, unaona huyo mtoto ndio wa mwisho pale anashikwa na mtu. Na unaona hapa alipotea last year 2023 mwezi wa 7. Unaona hapo ndio alipotea, hiyo siku, huo wakati ndio alipotea. Ukijaribu kuangalia vizuri utaona alipotea hiyo 2020, alipotea 2023, 20, alipotea date 27 mwezi wa 11 2023. Na ukiangalia kwa hiyo video mwisho mwisho utaona huyu mtoto kama ameshikiliwa pale. Kwa hivyo guys, kama uko na mtu ushaipoteza mtoto ama kuna mtu mwenye unajua mtu wake alipotea, manake huwezi jua hiyo nyumba watoto wamepatikana wako wengi. Angalia hiyo gari sahii imejaa, imejaa kabisa, wamepatikana wengi kabisa. Kwa hivyo kama ushaipoteza mtoto, hata kama si unaona huyu alipotea last year, na si unaona kwa hiyo video umemuona pale mwisho mwisho. Kwa hivyo guys, tukue careful na watoto wetu. Kuna voice nilikutana nayo asubuhi, huyu mama alikuwa anasema vile watoto wanaibiwa. Sijui hata yeye mtoto wake alikuwa anataka kuibiwa. Hebu ngoja niwatafutie hiyo voice guys. Ngoja niwatafutie hiyo voice mahali iko, usikie we mwenyewe. Watoto wanaibiwa. Watoto wanaibiwa. Kwa hivyo guys, tukue careful kabisa, tukue careful, tukue careful. Na kama we mtoto wako aliibiwa, unaweza kuenda huko Kayole ukaenda kuangalia, ukaangalia kama pengine ni mtoto wako ama kuna mtu yoyote ashaipoteza mtoto. Unajua huwezi kujua, pengine kuna mtu yoyote ashaipoteza mtoto, unaweza kumuuliza, unaweza kumwambia aende akaangalie. Kwa hiyo tusikize kidogo huyu mama.
Good morning, team. I hope you guys are well. Leo kidogo kinirambe. Hata nimesema nimekosa hata nguvu ya kutype. Nimesema hebu let me just record a voice note, itasaidia yule itakayesaidia. So today in the morning we've woken up, I prepared my kids to go to school. Mkubwa akatoka mwanzo. Sasa huyu mdogo huwa namtayarisha, anatolewa na auntie hapa kwa barabara kingoja van ya shule as I prepare myself to go to work. So akatoka kama karo kwa kawaida after we've prayed, wakasema wako barabarani wanangoja van. Wakiwa pale kukatokea kukaja Probox ya white. Auntie anieleza, naambia dereva jamaa mwingine mweupe hivyo kama rap. Wakaja ikaingia. Kuingia hiyo.
Kamuita vizuri, kaambia auntie, nimetumwa nije nichukue huyo mtoto, gari yao impata breakdown pale juu, so na kuna napita nje nikikusanya hao watoto tena soma Tamarind, namchukua nawapeleka shuleni kusudi wasichelewe masomo. Ah, auntie akasita, yaani nakwambia ni Mungu tuona venye Mungu fanya kazi. Auntie akasita akamwambia, ah, huyu mtoto achukuliwa na van, mamake hajaniambia nimpeane kwa gari lolote, so mimi simpeani, na kama kuna kitu kama hicho mamake apigiwe simu aelezewe yeye mwenyewe, ndo akiniambia nipeane nitampeana, lakini mimi sipeani. Jamaa akaja juu, leta huyo mtoto, mbona fanya kazi yetu inakuwa ngumu wewe eh? Sasa hiyo watoto wengine wako huko njiani wananingoja watachelewa, hebu harakisha mlete. Akamwambia mimi sikupi mtoto, fanya vile utakavyofanya. Jamaa akachukua simu akajifanya yuapigia sasa eti mwenye shule, madam huyu anti wa huku chini amekataa na huyu mtoto, sasa mimi nimekwama hapa na masaa naenda. Alafu anampatia anti simu, shika, hebu ongea na huyu mwalimu usikie. Anti akasema ah, mimi hiyo simu pia siongei nayo, mwambie ampigie boss, ampigie mamake mtoto, lakini mimi simu sichukui na mtoto sichukui.
Kwa hivyo guys, nafikiri umesikiza hiyo kidogo yenye nimeweka. Ehe, hiyo kidogo yenye nimeweka. Kwa hivyo guys, sahii watoto wanaibiwa. Kama umepoteza mtoto wako, nenda huko Kayole utampata. Kama umepoteza mtoto wako, nenda huko. Watoto wako huko wengi wengi. Mnasikia watu vile wanapiga manduru, wanapiga manduru kweli kweli. Wanapiga manduru kwa sababu ya watoto. Watoto, mtu anachukua mtoto, watoto anawaweka kwa nyumba moja, anawafungia. Sijui wanaenda kuwapeleka wapi. Manake inasemekana sasa wako Kayole Soweto Police Station. Kwa hivyo kama uko na mtu unaweza kushare hii video, ukashare, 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 pengine hata ni watu kwa watu wakubwa. Manake ukiona mtu sijui walikuwa wanataka kuwapeleka hao watoto wapi, sijui walikuwa wanataka aje, mimi sielewi, sijui. Hii ni video nimepata na nikaona wacha ni share na nyinyi. Kwa hivyo na wewe share na mwenzako, wewe share na mwenzako, pengine patapatikana hata mtoto wa jirani yako. Kwa hivyo guys, mi sina mengi, hiyo ilikuwa tu ni short video kidogo kiasi. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Tuchunge watoto wetu, tuchunge watoto. Watu wako mi sijui walikuwa wanawapeleka wapi, sijui wanaenda kuwauza ama wanaenda kuwafanya nini. Unasikia wamama vile wanapiga manduru hapo. Kwa hivyo guys, mi sina mengi. Subscribe, like, comment, share. Mimi nawapenda. Tuombee watoto wetu. Kama uko Gulf sana sana na umeacha mtoto wako Kenya, muombee. Atatoka hapo kuenda kucheza uone ameshachukuliwa na mtu. Kwa hivyo guys, sina mengi. Mungu awabariki.